MZEE Mtitu, kuna hili ambalo linaendelea, natamani kusikia yapi maoni yako, kwa sababu yamefanikiwa kukonga hisia za watu wengi na kuteka hisia za watu wengi. Ni hili linalohusiana na mchezaji wa zamani wa Young Africans. Alitumikia Young Africans kwa misimu miwili, hivi sasa yupo Pyramids kwa kuitumikia timu hiyo ambayo sasa hivi ndio waajili wake wapya. Katika kile alichokizungumza, unahisi kinaweza kikaa kina ukweli wa aina yoyote kuhusiana na shutuma ambazo anazielekeza kule alikokuwa akitumikia?
Mi kwanza sikutaka nizungumzie swala hili la mchezaji wa Young Africa kumzungumzia mimi kuingia kwenye klipu yangu hii, wala hata sitaki. Hayo watajua wenyewe kama wanamsumbua, kama wanafanya nini watajua. Unajua kunguru moga ukimbiza rubawa wake. Yaani ukisikia kunguru moga akakimbiza rubawa wake, kishaona kitu hapo.
Kuna jambo.
Kuna kitu hapo kinachomletea shida. Sasa yule ni mwanadamu, sio kwamba hana akili, ana akili, ana moyo. Sawa. Sasa tangu alivyotoka kule kwao Kongo mpaka amekuja hapa, amecheza mpira kwa miaka miwili kwa mafanikio, ameondoka. Kuna siku umesikia amezungumza kule Kongo kwao anamfanyia vitu hivi na hivi alipokuwa Yanga?
Hatujasikia na mpaka anaondoka.
Sasa kwa nini iwe Yanga anaondoka alafu ndio usikie vitu hivyo anavizungumza yeye?
Linafikirisha.
Ndio linafikirisha. Ndio maana nikasema ili tuachie wenyewe.
Waangalie namna kulima.
Wiki iliyopita nilikwambia kwamba katika Tanzania klabu ambayo haipendi, narudia tena, haipendi mchezaji wake aliye bora kutoka ni Young Africa. Hawakubali hata siku moja, kuanzia mashabiki, viongozi na wanachama huwa hawakubali. Athumani Saidi China wakati wake akicheza alikuwa anataka kutoka Young kuja Simba kabla hajaenda Uingereza. Basi walimfuata chooni na panga walipopata zile tetesi
kwamba anataka kuondoka,
anataka kuondoka. Mkataba wamekwenda nao chooni, wanamwambia lazima utasaini hapa
aongeze mkataba wa kuitumikia
ya kuitumikia Yanga. Wakati ule mikataba rahisi rahisi, unaweza ukaamua leo naondoka, kesho nabaki. Wakamsainisha, alafu kutoka pale akacheza pale mwaka mmoja, baadaye ndo akafanya nini? Akaenda Uingereza. Aliporudi kutoka Uingereza akarudi Simba, akaja Simba. Ndo alipopata nafasi ya kucheza Simba. Lakini wakisikia wale kwamba wewe unataka kuwaacha, hey, hatari.
Pengine ndo maana ilikuwa kuna uzito na ugumu wa wakili msomi Bernard Morrison kutoka Young Africans kuja Simba Sports, na kwa kuna sehemu ya mashtaka kuburuzana kortini kuona namna gani huyu mchezaji ananufaika kimaslahi.
Sio huyo tu. Mimi nimekupa mfano wa Athumani Saidi China, wewe hukumuona. Lakini mimi ninazo kumbukumbu hizo kwa Athumani Saidi China. Hao wengine hapa wote nyinyi mnafahamu. Morrison, Niyonzima, Ngasa, Marehemu Madega alimuuza Ngasa kwa Azam. Baadaye wakamwendea. Wewe kwa nini umemuuza nani Ngasa kwa Azam? Mwambie jamani, hela niache. Na yeye ndo kiongozi mmoja alioachia kwenye akaunti fedha. Baadaye sasa walipokuja kugundua ala, kumbe mzee alikuwa na maono, ndo wakaanza kufurahi na kumsifia.
Ila mwanzo hawakuelewa
Hawakuelewa nini maana yake, kwa sababu hawana uwezo huo. Yaani yale maamuzi ya kumtoa mtu kumuuza hawana. Sasa umemzungumza Morrison, unakuja
Haruna umemtaja.
Haruna, mpaka na jezi wamechoma moto. Sema kwa sababu ile mtoto naye kasoma, kila wakimwambia saini anawambia asubirini ligi ishe. Maana ligi yetu hapa mpaka ligi inakwisha ndo mchezaji amemaliza mkataba. Kuna baadhi ya wachezaji wengi tu pale sasa hivi mkataba imeisha, amebaki miezi miwili au mwezi mmoja.
Kina Lomalisa amebakiza miezi kadhaa.
Sijui umenielewa? Lakini hawaruhusiwi kusaini mahala popote au kuondoka kama ligi haijaisha. Lazima ligi ishe ndo naambiwa wewe mkataba umeisha. Sasa kama wanakutaka wale saini utaki, lazima upigwe pini. Lazima. Si umemuona Faisal? Faisal
Anacheza pale Azam.
Kaondokaje pa?
Vuta nikuvute zilikuwa nyingi.
Ndio hivyo, desturi yao ndio hiyo. Lakini wao kuchukua wakisema wanakuacha wao hawataki, yani hawataki mazungumzo. Wengi tu wamewaacha hapa kiajabu ajabu. Wengi tu. Kina Dumbia, Kina nani sijui, unaona mtu anaambiwa wewe huna uwezo wa kuja, baadaye anarudi anakwenda Avic Town kule. Mchezaji huyu wengine walipelekwa mkopo Uganda, unaambiwa yuko mkopo Uganda, kumbe hakuna timu. Yaani wakiamua wao kukuacha wao wanakuacha, lakini wewe ukiambia mimi sitaki na mimi nataka kuondoka, huondoki. Piga ua. Huondoki Yanga. Sasa kwa huyu jamaa ugomvi wao ni mkubwa ujue. Si tunauona tu au tunausikia tu kwa sababu uko kwenye vyombo vya habari nyinyi mnao, na yule jamaa ndio yuko mbali, na wakati mwingine anapigwa pini asiseme, lakini kuna ugomvi mkubwa kuhusu kuondoka kwake.
Alitaka kwenda Insta Live kwa maana kwamba kushare kile ambacho anakifahamu kuhusiana na shutuma ambazo wamekuwa wakimpa, na hii alizungumza ni kwa mashabiki wa Yanga pamoja na uongozi, kwa sababu kuna moja ya interview aliwahi kufanya na kuzungumza kwamba kuna moja ya kiongozi aliwahi kumnenea vitu ambavyo si vizuri kwa upande wake na anamfahamu, na alizungumza maksudi ili huyo mtu kimfikie kile kitu ajue kwamba yeye anafahamu.
Hii ndio shida. Unajua yule sio mtoto, yule mkubwa kasoma, na ile ndio ajira yake. Kalamu yake yule uko mguuni ujue, hana kalamu nyingine, kalamu yake yeye mguuni. Sasa anapopata maslahi haoni tabu yeye kusema hapa mimi hapa nifai na kwenda mahali. Sasa yule mpaka anazungumza kuna kitu,
Si bure.
si bure hata kidogo. Bubu kasema ujue kwa uchungu wa mwanae wakati mwingine. Maana nakupa methali tofauti hizo. Bubu anaweza kuwa bubu haongei kabisa, lakini siku akiona mwanawe pale umemuudhi na unamdunda, bubu utamsikia anasema wewe vipi unani? Keshaongea, inatoka sauti nani kauli.
Inatoka hiyo.
Na anakuja na kuvaa ujue.
Na wewe utaelewa.
Sio akuache. Ukisikia sauti ya bubu imetoka anakuja na kuvaa. Ndio kilichopo kwa yule. Yule sawa sawa na bubu aliyekuwa amevumilia muda mrefu, lakini sasa hivi anasema mimi naongea kwa uchungu wa mwanangu. Na yule mtoto aliyekuwa ameondoka kwa mvutano pale alisema jamani, pale kuna mambo mengi, hawa wengine wanaogopa kusema, lakini mimi nayasema. Si umenielewa Faisal?
Na aliyazungumza.
Lakini wao wengine watazungumza tu, wakiona amekushakaa kwenye roho hapo, kwenye koromelo, watayatoa, ndio yanaanza kutoka sasa, mmoja baada ya mwingine yanaanza kuchomoka. Unajua Juma Shabani alinyimwa hata nini ile lilizeta barua ile ya kuondoka ili asipate usajili.
Ya kuondoka.
Wewe unaamini hilo? Anye mmemwacha na mnasema kwamba sisi hatuna shida na wewe tena.
Kafanywa Kevin Yondani. Bana, kafanywa Kevin Yondani itakuwa wewe.
Barua kanyimwa. Kelvin Yondani, mchezaji wa hapa hapa, kakaa miezi 6 hajapata timu. Dakika ya mwisho ndo anampa barua, anakwenda wapi? Usajili ushafungwa.
Komesha.
Yaani wanakuwaga na mambo yale ya jirasi za ovyo ovyo za kimaskini, maana zile jirasi za kimaskini, wale maskini wa roho na maskini wa maendeleo ndio kinachowasumbua vichwani mwao, kuanzia mashabiki wao, viongozi mpaka wanachama. Maskini wa roho Young Africa hawataki mwenzake akimuona anafanikiwa hakubali hata siku moja, katu abadani,
Wao matamanio ni kuona mchezaji akitumikia Young Africans kwa maisha yake mpaka pale ambapo anaona muda.
mpaka amalize pale pale.
Unadhani sasa kwa namna hiyo kuna dila yoyote ya kukua kwa maendeleo ya soka?
Kwa wale yani mchezaji akiwepo pale au wewe Chama unafikiri kwa nini hataki kwenda hapa?
Ndio, kwa
Chama si kila msimu wanasema tumemsajili? Au una habari hiyo?
huwa tunayasikia ikiwa ni sehemu ya tetesi.
Sio huwa unayasikia kila msimu toka alivyoondoka Simba, kabla hajaondoka Simba amekwenda Berkane, na ametoka Berkane amerudi Simba, wanasema tushamaliza.
Kane.
Na jezi tayari washamtengenezea jezi yake hii hapa. Kwa nini haendi? Cannavaro kakaa pale mpaka kamaliza mpira. Wewe usiseme bwana, wale jamaa ndivyo walivyo. Tusizungumze mengi, lakini wale jamaa ndivyo walivyo. Yaani ukicheza Yanga wanataka wewe umalize mpira pale pale, ukiondoka pale unacho sawa, huna utajua mwenyewe. Ndio wanavyotaka wale jamaa. Sio baadaye ukacheze kule tena uwajivunie.
Umecheza vizuri, si umefanya hivi, hiyo bwana Yanga hata hawaridhiki. Kila anayetoka pale, alitoka pale mchezaji mmoja kiungo namba 6 Mrangi sijui kitu kama hicho, yule alikuwa anaitwa nani? Mohamed Banka. Sawa. Mohamed Banka kacheza kwa heshima kabisa pale. Kina Lunyamila amecheza kwa heshima. Lunyamila karudishwa kutoka Ujerumani. Tayari kishapata timu lakini anaambiwa urudi hapa. Alivyorudi hapa baada ya kucheza mechi ya Simba na Yanga, wakabana, wakazuia ile nani yake, ITC yake, wakamwambia hakuna kwenda. Mwisho hapa Tegete. Jason Tegete mpaka leo analani. Na chenji anadai mpaka leo hajapewa.
Hapa hapa.
Oh. Bwana wale ndivyo walivyo rafiki yangu. Wale jamaa nuksi. Yaani pale sio kusema hilo, hata ukifanya kazi katika ofisi, katika taasisi ile, ujue utaondoka hivyo hivyo. Sio kusema utacheza, hata ukifanya kazi umeajiriwa kwenye ofisi. Wakikuchomoa na kuchomoa kama hawakujui. Unamjua Dismas Teni? Au unamjua yule aliyekuwaga msemaji wa Mbeya City baadaye akaja pale nani? Ndio Dismas Teni.
Dismas Teni.
Alafu jamaa aliyokuwa anatuzodoa zodoa sisi sana acha Jerimulo alikuwa mhariri hapa katikati hapa, mhariri wa magazeti, alafu akaenda kuwa msemaji Yanga.
Bumbuli.
Kumbe unamkumbuka. Hawataki hata kumsikia. Mimi nimesema Benchika tayari first 11 anayo, na ndio maana unakuja ukuta akili yetu sisi first 11 11 tu wale wale. First 11 hata wale walioko benchi ni first, Ni sehemu ya mchezo, ndio first amewachagua nyinyi leo ndio mtakao kwenda kucheza.
Ni sehemu ya mchezo.
Kwa sababu yoyote inayotokea pale anachukua ananyofua huku anaweka pale. Si umenielewa? Iwe dakika ya 5, iwe dakika ya 90, iwe dakika hivyo. Kwa hiyo Benchika tayari first 11 anayo, na anachohangaika na ligi nyingi na karibu timu nyingi hazifahamu. Ndio maana unakuja ukuta anaweza kufanya kipindi cha kwanza anakuwekea viungo karibu 8 kuiangalia ile timu ile, anaogopa kwanza, msije hapa nikajichomesha. Akiingia raundi ya pili sasa anakuwekea visu. Vinakuja vinakuchanja, unyembe zinakuchanja. Yaani kipindi cha kwanza akipata matokeo, basi kipindi cha pili anakuja anakuwekea visu vikusumbue sasa.
Kwenye visu hapo mwenyekiti wangu amecheka sana. Tuishie hapo. Langu jina ni Jafet wa Mipango, nyuma ya kamera ni Augusto Tabibu. Hii ni Wispoti TV.